Na watangazia watu wamrejelee Mungu katika njia ya toba, wapate ondoleo la dhambi, ili majina yao yawe katika kitabu cha uzima wa milele. Pokea sifa, heshima na utukufu juu mbinguni, duniani na hata milele na milele. Amina. Sio mazungumzo yangu mpenzi mtazamaji, ni mazungumzo ya huyu jamaa anayejiita Yesu. Hebu moja kwa moja twende kwa kisa.
Wote waliofungwa katika miji mikuu ya Babeli wamerejea nyumbani Yerusalemu.
Katika kijiji cha Luhoe kilichopo jimbo la Bungoma magharibi mwa Kenya, anapatikana mwanaume anayejulikana kama Yesu wa Tongareni. Maisha yake yalikuwa ni ya kawaida hadi ilipofika mwaka wa 2009 ambapo anadai Mungu alimujia na kumpatia jina Yesu, na kuanzia siku hiyo hapaswi kuitwa na kutaja majina yake ya awali.
Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana. Ni kazi ya Baba aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Tofauti na Yesu Kristo ambaye wewe unamwamini au umesikia kuhusu habari zake, Yesu wa Tongareni ameoa, ana mke na hata watoto. Kulingana na mke wake, kuoa kwa Yesu wa Tongareni kunatokana na maandiko matakatifu.
Sifa na utukufu, heshima, shukrani na uwezo mbele katika kiti chako cha rehema juu mbinguni nako duniani milele na milele.
Amina, amina.
Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vikelekele kwa Yesu.
Angalia mbele huko.
Bi Malkia Benjamin, nikiwa na usawa wake Yesu. Wa pili ndio ile naye ni Nabii Enoka, msichana wangu wa kwanza, mwana wake kondoo. Watatu naye ni jemadari mkuu malaika Mikaeli anayesimama upande wa wana wake. Na wanne naye ni malaika Mariamu mama yake Yesu, akafuatiwa na malaika Samsoni mwenye nguvu. Jinsi mnayomuona ni mdogo, lakini katika ufalme wa mbinguni naye ni mtu mkubwa.
Asante. Ni mimi ndio Yesu kwa maandiko jinsi yanavyonena, maana ni agano lake Baba Mungu.
Yesu wa Tongareni anasema familia yake haikupokea vyema taarifa ya kubadilisha jina na kuitwa Yesu na kuacha mienendo yake ya zamani. Aliwaomba watu wawe katika toba ili waokolewe, akiamini kuwa katika jiji la Nairobi ni watu wawili tu watakaookolewa siku ya mwisho. Si mara ya kwanza kwa eneo la magharibi mwa Kenya watu kujitambulisha kuwa na uwezo wa kuaminiwa kiimani. Katika miaka ya nyuma, mwanaume mmoja magharibi mwa Kenya aliyejiita Yehova Wanyonyi alidai kuwa yeye ndiye Mungu. Alikuwa na waumini na alikuwa ameoa wake zaidi ya wanawake 10 na watoto zaidi ya 100. Wake zake pamoja na watu wengine watano waliomzingira wakati wote walijiita malaika. Malaika hawa waliamini kuwa Yesu atakaporudi atakaribishwa na Yehova Wanyonyi, na malaika hawa watamweka chini ya miguu ya Wanyonyi ili aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Hata hivyo, kiongozi huyu wa madhehebu wa kundi linalojiita Waisraeli alipotea na baadaye serikali ya Kenya ilitangaza kuwa alifariki na wafuasi wake kuzika maiti yake pahali pasipojulikana. Hata hivyo, wafuasi wake walisema kuwa Yehova Wanyonyi bado yu hai na anaendelea kufanyiwa matibabu katika hospitali moja nchini Kenya, ingawa hawajui ni ipi. Yesu wa Tongareni ana masharti makali. Jina lake rasmi anajulikana kama vile Eliud Wekesa. Amepiga marufuku wafuasi wake kuhudhuria matanga. Pia hawaruhusiwi kuguza maiti na kuhatarisha kufukuzwa kutoka kwa kanisa ikiwa watakiuka maagizo hayo. Siku moja alisikika akisema hivi: kama kuhani mkuu wa kanisa, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba roho yao inalishwa vyema katika mambo ya kiroho. Wito wangu sio kuzika wafu wakati washirika wangu wanakufa. Kiongozi huyo wa kanisa la New Jerusalem alisikika akisema siku moja hivyo katika madhabahu yake. Kulingana na Yesu wa Tongareni, muumini yeyote wa kanisa lake atakayekiuka sheria Atalazimika kusafishwa ikiwa anataka kukubaliwa kurudi kanisani. Nina wapelelezi wangu chini ambao wananijulisha kuhusu wale wanaohudhuria mazishi kwa siri. Ikipatikana ninawasimamisha kazi kanisani, na baada ya kusafisha tu naweza kuwaruhusu kuabudu pamoja. Yesu wa Tongareni na wafuasi wake hawanyoi na wanawake wamekatazwa kwenda saluni kutengeneza nywele zao. Wakati wa Jumapili, wengi wao wakiwa wanawake hawatakiwi kufanya kazi au hata kwenda dukani kununua chakula. Kuwa mshirikishi wa kanisa hilo hugharimu shilingi 200. Huyo ndio Yesu wa Tongareni. Hii ni sehemu ya kwanza, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Madaraka TV. Nitakuletea hadithi refu kuhusiana na huyu Yesu wa Tongareni anayefahamika kwa jina kama Eliud Wekesa. Mimi naitwa Sylvester Kisia.